Mimi kama seneta wa kaunti ya Kitui, sababu hapa ni nyumbani, nimemwambia rais, sababu nimesikia kuna fununu ya kwamba anataka kuja huku, tumemkaribisha huku. Kitui ni Kenya. Lakini tumesema hatutaki ahadi za hewa, hatutaki ahadi bure kuja kutuambia atafanya, ametenga, atafanya. Hapana, hatutaki hiyo maneno. Kuna barabara ambayo imetoka Kibwezi kuelekea upande wa Mwingi. Hiyo barabara is more than 180 kilometers na imetengenezwa, imefika mahali inaitwa kwa siku less than 20 kilometers kushikanisha na barabara ya Mbondoni ya lami. We are saying kama president anakuja, kwa sababu kunao pesa ambazo zimewekwa kando kupitia secularization ya RMLF, wamechukua 7 shillings per liter from July last year, and the money is supposed to be used kulipa pending bills totaling to over 170 billion Kenya shillings. Hizo bills, hii barabara yetu ni mojawapo hizo pending bills. Tunataka president na wizara ya barabara kuweka pesa katika hii barabara imaliziwe, watu wetu na Kenya mzima ipate faida ambayo ilikuwa inakusudiwa hii barabara ikitengenezwa. It makes no sense whatsoever ya kwamba hii barabara wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president ilikuwa inaendelea. The only thing sisi hapa Kitui tunakumbuka President Ruto nayo ni kwamba ile siku aliingia kwa ofisi ile barabara ilisimama na contractor akatoka kwa site. Tunataka contractor arudi site, barabara imaliziwe, kwa sababu watu wa Kitui pia nao hiyo shilingi 7 wanakatwa, wanalipa, sio ati ni pesa tunaomba mtu, na hiyo ni pesa ambayo it is already realized revenue, sio pesa ya kwenda kuomba mahali, ni pesa ambayo watu wamekusanya kupitia kwa mafuta ambao gari zao zinakuwa fuel.